Sema amen.
Say amen.
Kama kuna watu walitumwa kufunga, mimi nimetumwa kufungua.
If there are people who are sent to bound you, I am sent to unbound you.
Kuna mama mmoja leo alikuja,
There's one lady who came here today.
alikuwa ameteseka na tumbo.
She had suffered with her womb.
Huyu sasa amenishangaza.
Now this one surprised me.
Alikuwa na chura ndani ya tumbo.
She had a frog inside her stomach.
Sema amen.
I say amen.
Na ilifika sehemu yule chura anatawala tumbo lake lote, anacheza.
And to go to a point, that frog was playing in her womb.
Baada ya upako akaanza kuogopa kucheza.
After the anointing, it could not dance.
Akabana eneo fulani, hata akiminya anamsikia.
It got a certain area when he pressed it, it could not.
Na akaacha tu kuminywa, akaanza kulia, anamsikia ndani.
Now she could hear it crying inside her stomach.
Mimi niliugua tumbo, nilipata wakati nikiwa na mimba ya mapacha. Nina zaidi sasa hivi ya miaka 16 tumbo linanitesa.
Uliugua tumbo ukiwa na mimba ya mapacha. Aha.
Nilijifungua wale watoto wakiwa na miezi 8 kwa sababu ya tumbo.
Aha.
Mimi ndio nilotoa chura akiwa hai.
Chura yule aliyetumwa ndio huyo hapo uliyetumwa kwenye picha.
Ndio huyo.
Ilikuwaje? Ulikuwa unasikia ibada ya usiku au nini?
Yaani mtume, mimi hapa nimekuja kujua kupitia TV 2019. Lakini shida kubwa ilikuwa ni tumbo. Mimi niliumwa mpaka tumbo lilinijaa kama mjamzito miezi 8. Mtume, mimi hospitali kulazwa ndio nyumbani kwangu kila mwaka. Mimi ni mtu wa kulazwa.
Kila mwaka. Ndio.
Mtume, kupitia pale nililazwa mara 2 lakini sikupata jibu. Mtume, nilienda kwa waganga lakini walinishindwa, walisema wewe una jini makata.
Aha.
Lakini siku hiyo nikamwambia wifi niwekee TV yoyote ya kiimani ili Mungu anichukue niwe mikononi mwake.
Aha.
Kuja kunitazamisha TV nikaikuta Arise and Shine.
Ndio.
Ilikuwa kongamano la mwezi wa 6 mwaka jana la kukanyaga mafuta, mwaka juzi.
Aha.
Nilipokanyaga mafuta yangu mwenyewe nilitoa nyuzi 3 za mkonge na tumbo likaishia pale, yani kuvimba kukaisha, lakini bado tumboni chura bado anaruka, yani kama vile mtoto tumboni anacheza.
Aha. Ukawa unamsikia tumboni. Unasikia kitu kinaruka tumboni.
Nilishalazwa Temeke mara 2, Muhimbili, mpaka Shenlodi nilifika.
Ukipima wanasema nini?
Wananiambia UTI wewe imekula. Lakini mtume, mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 10 nililazwa tena. Nikaja hapa madhabahuni ukanigusa mafuta na maji, nikawa nasema mimi sitakufa bali nitaishi na nitaamini tu. Hiki kilichotiwa kama ni cha Mungu, Mungu atanizidishia. Kama cha giza lazima kitatoka. Mtume, kufika Jumanne tarehe 8 nikahisi haja ndogo imenibana sana. Nikakimbia kwenda uwani baada ya upako.
Baada ya upako.
Basi kufika kule uwani nivue nguo ya ndani ili nichuchumae, nashangaa kwenye nguo yangu ya ndani anadondoka chura. Chura huyu.
Kwenye nguo ya ndani.
Mtume, namshukuru Mungu kwa sababu mateso niliyopita ni magumu, lakini alitoka kwa raha kabisa, hata sikupushi. Mtume, yule chura mguu wake mmoja ni mlemavu na hata mimi alikuwa ananipeleka huko.
Alikuwa anakupelekaje?
Yaani mimi nilishapata stroke mkono wa kushoto na yeye mguu wake wa kushoto ni mlemavu. Nilikuwa nikitembea kiatu kinaweza kikadondoka pasipo mwenyewe kujua. Lakini ile siku aliyotoka aliniachia tu machungu kwa sababu alikuwa kama ananikwangua anavyoruka.
Aha.
Mtume, sasa hivi sina shida ile ya mguu, hata nikishika hivi nikibonyeza alipokuwa anakaa hakuna.
Yule chura akaacha kupiga, akaacha kucheza tu.
That frog was not only playing in her womb, it started bringing voice, crying in her womb.
Akaanza kutoa sauti, analia ndani ya tumbo. Maana wengine chura akitokaga kwa watu wanasema labda tu inawezekana huyu mtu tu ameona chura chooni akasema ametoka.
Some of you, if you frog, probably
Sasa huyu alikuwa analia tumboni na tumbo linamuuma.
but this frog was crying in her womb and her womb was itching.
Baada ya upako, hebu sema upako, mama amejisaidia nini?
After the anointing, say anointing, the woman relieved herself a frog and it was alive.
Na yuko hai. Ndio huyo hapo chura.
You can see it on the screen there.
Wala ambao anaona. Sema amen. Unamuona? Na yule mama alianza kupata shida upande mmoja kama analemaa.
You can see it. That woman
Na chura ametoka upande ule na amelemaa upande ule ule.
started to get trouble.
Haya ni mambo ambayo yako katika maisha ya watu.
These are things in people's life.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanasema lazima atoke?
How many are saying it must come out?
Wangapi wanasema lazima aachie maisha yangu?
How many are saying it must release my life?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Right now is our time to